Still bado kwetu sisi kwa Watanzania, lakini kwa wale wote ambao wamekuwa wakipata na kuwa makini na kuwa na attention kubwa sana ya taarifa, ni kwamba ni taarifa ngumu kwa upande wetu, lakini pia bado ni pigo kwa taifa letu la Tanzania. Kiongozi ilibidi aweze kurejea na kufanya majukumu yake ya kila siku, lakini kama alikuwa na zile schedule zake za kuweza kutembelea sehemu tofauti tofauti za kutatua kero na kuweza kusikiliza mambo mengine yanayoendelea, maanake kunatengeneza ile breakage, lakini pia inatengeneza leakage katika utendaji kazi wake, na hata kuanzia tu kwenye mkoa wake wa Arusha, maanake kunatengenezeka pia leakage ya utendaji kazi wa wananchi, lakini pia na hata kwa watu kiujumla. Bila shaka ameweza kuwateka wananchi wengi sana ndani ya taifa letu la Tanzania, na binafsi pia nipo katika sehemu ya msukumo kabisa wa kuona kabisa kwamba still hata kwangu pia ni pigo sana. Yani tokea nilivyoweza kusikia tu kwa Paul Makonda ameweza kuumwa kipe, yupo katika situation ambayo still bado unaambiwa situation ambayo sio nzuri, ni taarifa ambayo haina mashiko, taarifa ambayo pia binafsi, yani taarifa ambayo naiona ni kana kwamba ninaota, kutokana pia na Paul Makonda amekuwa ni kiongozi ambaye bila shaka kwa yale ambayo makubwa, akiwa sio kwamba ana umri mkubwa sana, lakini hoja zake zimekuwa ni strong sana, na ndio maana huwaga wanasema kwamba ni jeshi la mtu mmoja, mnaweza mkawa wengi, na hata upande wa chama Chadema bila shaka nafikiri wanamjua. Yani ukisikia jeshi la mtu mmoja, basi ni Paul Makonda. Amekuwa na hoja ambazo zina uzito, amekuwa na sera madhubuti ambazo zinawagusa Watanzania. Hilo halina ubishi, tubishane kwa fakti. Kama utakataa, kama utakubali, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.